Al Kheri Online TV.
Maalum. Kuna mambo maalum ya zama hizo, na kuna vitenganishi vinavyotenganisha kati ya zama hizi na zile, na hizo zama zinatofautiana kutokana na walio katika zama hizo. Zama hizi ni zama za Dr. Sheikh Abu Bakri Ibn Zubair bin Ali katika kuleta mambo maalumu na kutubagua sisi na zama nyingine zilizotangulia. Kwa hiyo hebu litushughulishe jambo hili liwe ni jambo maalumu ndani ya baraza, litushughulishe hili jambo, halafu tuone baraka na kheri alizotuandalia mheshimiwa huyu. Anaitwa Dokta, tafsiri yake ndiyo hii. Lakini bwana Maadhi, dokta huyu huyu ana maneno kila siku anasema. Yeye akisema neno hili huwa anamuiga sauti ya huyo mwalimu wake Sheikh Hemedi bin Hemedi. Anasema aljahlu aru la yarda illa al-imam. Maneno haya ya Profesa Dr. Sheikh Abubakar Zubeir, kwa sababu nakuwa naye namsikia anasema maneno haya. Maneno haya ninaelekeza kwako mheshimiwa, uliyesimama na kuliandaa hili jambo ukishirikiana na wenzio. Tuna tatizo la aljahlu, tatizo la aljahlu, uelewa. Tuna tatizo la uelewa. Sijui hili nalo umelipangia programu gani, miundombinu ipi kuweza kuelewesha jamii yetu hii ifike mahala ielewe. Ama yule mumin, yule muungwana, kutokuelewa kwake inakuwa ni arun, aibu kubwa sana. Ni sawasawa na yule anayetembea bila ya nguo, kutokuelewa. Lakini asiyekuwa huyo, yeye anafanana na himaru. Himaru punda, yeye anaridhia kubaki hivyo alivyo, kutokuwa mwelewa maisha yake yote. Sasa narudisha kwako mheshimiwa, ujitahidi uelewa. Mheshimiwa Mufti ameanza na slogan yake, jitambue. Mpaka sasa watu hawajajitambua bado. Badilika, mpaka sasa bado watu hawajabadilika. Acha mazoea, mpaka leo bado watu hawajaacha mazoea. Pamoja na mwitikio huu, mwitikio mzuri, viongozi wa serikali wameitikia kwa sababu uelewa upo. Baadhi ya viongozi wameitikia, uelewa upo, lakini katika Waislamu Tanzania si milioni 1. Sheikh mwenyekiti hapa ametolea mfano wa watu milioni 1. Je, tukiwa milioni 30, je? Haya matatizo ya panyarodi yatakuwaje? Sitaki kurudi huko, imeshereheshwa sana faida za mfuko huu, lakini tatizo ni hilo mheshimiwa mtendaji wetu, unafanyaje sasa mpaka tufike huko tunakokusudia? Na tuna tatizo la uelewa. Mheshimiwa Mufti Amekuja kulirenew baraza ile miaka 54, 68 mpaka leo. Wazee wetu waliotangulia huko nyuma waliona iko haja ya kuwepo baraza, lazima kuwe na baraza. Hawa wazee waliotangulia huko waliozaliwa 20, 19, mpaka ambao waliokuwa watu wazima kipindi kile, wakaona sisi hatuwezi kwenda hivi bila kuwa na chombo, na sasa hivi tumeshajitawala, ni Watanzania tunaitwa, hatuwezi na kuwa na kuvitegemea vyombo ambavyo si vya kizalendo. Sasa lazima tutafute chombo chetu. Kikaanzishwa mwaka 68, kikafanya kazi iliyofanya, walillahi alhamdu. Wazee wetu wakatuachia tunu hii ya baraza. Kama si wale Sheikh Abubakar leo asingekuwa na mahala pa kuja kurenew, kwa kuwa chombo ni cha kizalendo, na mzalendo Sheikh Abubakar ameona tusihangaike kila siku hayya ala salati kila wakati. Jamani, hayya ala salati saa zote, mbona tunasali? Lakini pamoja na kusali tuna tatizo la panyarodi. Tunasali ndio, hata hawa madarueshi siku zote wako milangoni mwa matajiri. Madarueshi wako milangoni mwa matajiri kila siku. Baba, unajua kama darueshi. Sasa mbali ya tatizo la panyarodi, mheshimiwa mwakilishi wa mkuu wa mkoa, kuna tatizo la mizinga katika simu.
Takbir!
Tatizo lingine, mfuko huu unakwenda kufanya kazi hiyo, hujakaa vizuri, unasikia ukiangalia kama una 10,000 nipe mheshimiwa, mimi hali yangu mbaya.
La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah.
Kama tunajua uchungu, na ndio maana uliomsisimua huyu mheshimiwa akasema hapana, lazima kuwe na mfuko. Hii ni aibu, aibu saa zote. Kama una 10,000 nipe, mimi mtoto wangu hajalala. Sasa mimi nifanyeje? Hajalala mtoto wako, mimi sijui ninakwenda, sijui kama nitafika ninakokwenda, nifanyeje mimi? Nayo hujafika, utafanyaje kufika? Pamoja na hadithi za Mtume zinazoelezea aibu na hasara ya mtu kuwa ombaomba, lakini bado kwenye masimu tunapambana na vitu hivyo. Hawa wabunge mpaka wanakimbia katika majumba yao. Hapa amefanya saa tu mheshimiwa mbunge, lakini anafika nyumbani kwake anakuta msururu wa watu 50 wako pale wanamsubiri mheshimiwa mbunge. Sasa huyo mbunge yeye ana nini kule? Anakwenda kuchukua kitu gani na kuja kugawa? Sasa hili ndio jambo muhimu ambalo mheshimiwa kwa miaka 54 ameona hapana, hatuwezi, kwa kuwa ni mzalendo, lazima sasa twende katika mambo ya msingi, mambo muhimu tukayatatue. Amekuja na mpango huu, na mpango ameuelekeza rasmi kwenye baraza, shekhe wa mkoa, shekhe wa wilaya, imamu, shekhe wa kata. Sasa kama hamkusimama imara, ikifika mahala tukisema jamani tupisheni, inakuwaje?
Takbir!
Mashekhe wa mikoa hamkupokea mpango huu, mashekhe wa wilaya hamkupokea, mkalala mkajifanya hamkusikia, mkajifanya hamkuwepo.
Swalieni Mtume.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Ikawa kupata tabu tu, jamani, mimi nawapangia hawa watu. Mheshimiwa, tuite tu baraza la ulama, tuite.
La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah.
Kwa kwanza nitakuwa mimi Alhamisi. Sasa mkitaka mtategesha majini barabarani, nigongwe na gari, mkitaka mtafanya mnavyojua, lakini hatutawaridhia wale ambao watajifanya viziwi, watajifanya bukmun, watajifanya umyun kwa mpango huu. Mheshimiwa, nimechukua muda wako mwingi, lakini nilikuwa nakutengenezea barabara tu, nilikuwa nakutengenezea barabara.
Sababu wewe mwenyewe ndio unajua ulichokianza na utakuja kukimaliza. Mimi hadhara hii nimeweka sawa ili uje.
Unaangalia Al Kheri Online TV.